Bana, mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina stori nyingi sana, ila boda boda ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, kupitia pindi la bodaboda leo tumefika Kigamboni. Hii ni sehemu ambayo wanaita Mwalimu Nyerere bwana, ni sehemu ambayo bodaboda pia wamefika hapa na wana kazi zao ambazo zinaendelea. By the way, ni usiku mkali na tunataka kupiga story na washikaji ambao wanafanya kazi ya bodaboda. Bwana, mimi ndo mnyama mkali, wananiita Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. By the way, kitu ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba story ambazo tutaenda kuzisikia leo ni za utofauti sana. Bodaboda kutoka Mwalimu Nyerere Kigamboni wana kitu gani ambacho wao wametuandalia katika siku ya leo? Naenda kwa wanangu pale, au sio? Tunapiga story alafu tunajua inakuwa katika namna gani. Twende tukafungue na segment ambayo inaanza alafu inakuwa kinyamwezi sana, au sio? Get in touch. Bwana, nipo na washikaji. Oh, mboi ni aje? Unyama, unyama. Kitu ambacho natakiwa kujua ni kwamba story zipo hapa, nipo na mwamba. She, mbona kana nataka nikupite tena?
Kawaida unapita pia.
Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Unyama ni mwingi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Au tuanze na salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. Zote ni salamu pia.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Nasoro Chimila.
Nasoro.
Ndio.
Wa mkazi wa wapi?
Mimi naishi Dar es Salaam.
Dar es Salaam ndefu shekhe.
Aha, naishi maeneo ya Kibada Kisarawe tu.
Kibada Kisarawe tu.
Yeah, ndio.
Sasa mwanangu, hii ni Mwalimu Nyerere hapa Kigamboni kabisa, karibia na feli. Imekuwaje wewe huko yani? Mbona mbali sana?
Hapa unaona ni mbali, lakini hapa sio mbali kwa sababu katika utafutaji wa riziki popote pale unaweza kwenda kutafutia riziki yako.
Ya popote bwana. Au sio?
Yeah.
Bwana, nisikuchoshe. Mimi nataka kujua kwanza bodaboda ulianza mwaka gani?
Bodaboda nimeanza mwaka gani? Bodaboda nimeanza takriban miaka 10 ishapita.
Miaka 10.
Yeah.
She, una watoto wangapi sasa hivi?
Mshe, mimi na watoto wanne.
Watoto wanne.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa nani?
Wa kwanza anaitwa Nurat.
Nurat.
Yeah.
Shehe, ukaribie vijana hapo wanakuja kwa ajili ya sunna.
Hamna shaka, hilo jambo la kawaida. She, mimi nimeoa, kwa nini yani, kwa nini wanangu wakipata Bado wako na watoto wanne nimesema, na Nurat, na mwingine anaitwa Nurdini, mwingine anaitwa Nuru Aisha, na mwingine anaitwa Nuran.
Mmoja ametosha au kuna wengine wanafuata? Okay. Sawa, kitu gani ambacho kimekufanya mpaka umeanza kufanya kazi ya bodaboda?
Bodaboda kilichonifanya niingie kwenye bodaboda, bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Kwa sababu kwamba mimi na watoto wanne. Lakini watoto wanne wanaenda shule, wanakula, wanalala pazuri. Kazi yangu ni bodaboda. Kwa hiyo kilichonifanya niingie kwenye bodaboda, bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, kwamba naangalia mahitaji yangu ya msingi nayapataje. Je, kwenye bodaboda mahitaji nayapata? Ndio maana nikaingia kwenye bodaboda.
Okay, kabla hapo ulikuwa unafanya kazi gani?
Kabla hapo nilikuwa nashughulika na shughuli za samaki feri.
Samaki. Sasa uone kwamba biashara ilikuwa inaenda alafu hivyo.
Biashara inakwenda, lakini kuna wakati biashara pia inakuwa inagoma. Alafu kaangalia, lazima uangalie nafasi nyingine ya kutafutia mipango ili maisha yaende.
Okay.
Yeah.
Ushawishi ulitoka kwa nani? Kwa mke au ilikuwa bado hujaoa?
Hapana, asijashawishiwa na mke wala nilishawishiwa na rafiki yangu tu kwamba kulingana na hali halisi ambayo ilikuwa napata changamoto za wakati huo, basi jamaa akaniambia hebu angalia upande wa pili, inawezekana riziki yako huko ikawa iko vizuri zaidi.
Kinyamwezi. Maokoto si hapo lakini.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Si haba, watoto wangu wanaenda shule fresh kabisa.
Safi kabisa.
Wanang'aa.
Mambo ni oje kabisa.
Wanaenda shule ikiwa wamependeza.
Au sio?
Kabisa.
Yes, mwana hili hapa. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunapiga story na mshikaji ambaye anafanya kazi ya bodaboda na kitu ambacho ameniambia ni kwamba yeye alikuwa anafanya biashara nyingine tofauti na hii, alikuwa anauza samaki feri hapa, lakini akaamua bwana, mambo sio mengi, ngoja nifanye kazi ya bodaboda, watoto wanasoma, watoto wanakula, ana mke, ana watoto wanne kama ambavyo umesikia. So mimi nisikuchoshe, twende tukaangalia segment ambayo inafuata, alafu utayajua mengi sana, au sio? Wenzetu. Na baada ya kumaliza segment ambayo imetoka, tumefika kuna segment ambayo inaitwa dashboard. Tunaenda kupiga story na mwamba ambaye yeye kazi ya bodaboda kuna changamoto nyingi sana zinamkuta. Tunataka kujua inakuwaje huko kati. Ni aje bro?
Fresh.
Nyama ni mwingi.
Sana.
Kubwa au ndio kulinda afya?
Kulinda afya, si unajua mwili hauna spare mwanangu. Yeah.
Ukiniaje ile nini unatoka danja.
Umeona?
Unyama sana.
Kama kawaida.
Bwana wewe unaitwa nani kwanza?
Naitwa Hekima.
Hekima.
Hekima, yes.
Hekima na busara ndio ngao yetu wa Tanzania. Nyimbo unaikumbuka hiyo? Kaimba Bob Marley.
Ah, no. Ah, no, no, no. No, no, no.
Au ikumbuke?
Hayo sifahamu kabisa mzee.
Kaimba Bob Marley lakini 1917.
Hayo sikumbuki wala sielewi kabisa. Unajua hilo sifahamu kabisa.
Au kipindi kile 2030 bado ulikuwa kijana.
2030 mimi sijakuwepo kabisa.
20 hiyo hivyo.
Sijakuwepo kabisa.
Kijana sana.
Ah, no, no, no. Sijakuwepo kabisa.
Au mtoto.
Bado sijakuwepo.
Basi sawa bwana, nataka kujua changamoto ambazo mnakutana nazo nyie kama bodaboda.
Changamoto mangu ziko nyingi. Au sio bwana? Ziko ndogo ndogo, ziko kubwa. Au sio bwana? Labda kifupi, yani naweza nikaanza na kubwa.
Kubwa.
Changamoto kubwa ya bodaboda kwa kipindi cha sasa hivi, yani ni vyombo vikubwa vya barabarani, nikizungumzia magari, bajaji. Unapokuwa barabarani unaona ajali zinakuwapo nyingi, au sio bwana? Kudharauliana, mwendesha chombo kidogo na mwendesha chombo kikubwa, au sio bwana? Kwa hiyo kutunishana misuli na kusababisha bodaboda anakupelekea chombo, unavunjika miguu, yashasepa, au sio bwana?
Akupelekea moto.
Umeona? Kwa anakuacha unagaragara, yeye anaondoka. Kwa hiyo changamoto ni kubwa sana, ndio maana unaona hospitali vilema kibao, watu wanakatwa miguu, watu wanakufa hivyo. Hiyo ni changamoto sasa hivi inaongoza, kwa sababu zamani kwa wizi na nini na nini, lakini sasa hivi wizi wa bodaboda serikali imedhibiti sana, lakini ajali ndio kubwa kubwa sana, changamoto sasa hivi ya.
Okay. Okay. Sawa, ukiachana changamoto hiyo nataka nijue kutoka kwako. Ushakumpakiza abiria hivi alafu kawa mnaenda akawa anakupigisha story alafu uzielewi, yani kama anakuzingua hivi.
Yaani ziko kibao stori za namna hiyo. Yaani unakuta anakuletea story ambazo wewe kichwani hazipandi wala sio mshabiki wa story hizo anazokuletea.
Kama ni story gani?
Kwa mfano story za mapenzi, mimi sio mtu wa mapenzi ya. Mambo kama
Sasa story za mapenzi zinatoka wapi kama hujamwanza?
ni kweli zinakuwepo kulingana na yeye anafanya issue gani au anafuatilia nini kule unakompeleka, anafuatilia nini. Sometime anakuwa na mtu anaona yeye furaha imejaa moyoni, anaanza kushikisha wewe.
Hebu kwa mfano kidogo ilikuwaje?
Kwa mfano mtu ana demu, au sio bwana? Demu alikuwa amemtafuta muda mrefu, alafu demu amekubali. Sasa kukubali kwake anapenda kushirikisha, afu sio muda huo mambo hayo.
Kwa mfano ilikuwa yani nataka nijue story gani akataka kukupigisha yani.
Unataka kujua story inavyokuwa? Watu wanafanya kazi moja, ofisi moja. Amemtongoza demu, ana pesa, yeye hana pesa, au sio bwana?
Pacheche halo.
Ya. Sasa baadaye amefuata kwa muda mrefu, kwa muda mrefu mpaka yule dada amekubali. Amekubali, sasa wanapanga promise ya kukutana. Sasa yeye ile furaha ya kukutana na yule dada anaanza kushirikisha na wewe.
Mambo yanakuwa mengi.
Wewe ya amekuchukua kama bodaboda umpeleke mahali, anaanza kushirikisha furaha ya moyo wake na wewe uchangie kwenye ile furaha. Sasa mimi nakuwa mambo kama yale sifanyi.
Mambo yanakuwa mengi.
Yes.
Ya bana, mambo yasiwe mengi, tutamaliza alafu mambo yatakuwa mwingi. Hebu angalia kamera alafu sema watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Unyama sana. Yes, bwana, hizo ilikuwa ni baadhi ya changamoto. Zipo nyingi sana lakini si unajua kuna mwendelezo kila Jumatano saa 2:30 usiku kupitia Manara TV. Utazijua nyingi sana kupitia pindi hili hapa la bodaboda, au sio? Twende tukapiga story na mshikaji mwingine alafu tuone inakuwa katika engo gani, katika segment ambayo inafuata kitu gani ambacho kipo, au sio? Get in touch, tuondoke mwanangu. Bana, ni mwendelezo wa kipindi ambacho kinaitwa Boda Boda. By the way, tumetoka kwenye segment nyingi ambazo tumeshapiga story, lakini story hii hapa ambayo tunatiririka nayo sasa hivi ni kuhusiana na mshikaji ambaye alishawahi kufanya kazi ya boda boda, lakini kwa sasa hivi anafanya harakati nyingine. Tunataka kujua huko kati ilikuwaje, au sio bro? Ni aje?
Safi, mambo vipi?
Safi, fresh.
Fresh kakangu.
Naona unyama kabisa.
Ah, kama kawaida.
Unaitwa nani?
E bwana, mimi kwa jina naitwa Anthony Osmond Kapinga na ni mzaliwa wa Songea, maeneo ya Mbinga kule Nyasa Lundumato kule. Kwa sasa niko Dar, naendesha maisha kama hivyo unavyoona.
Au sio?
Yeah.
Bwana, ulishawahi kufanya kazi ya bodaboda, story ambazo tumezipokea hapa, wewe mwenyewe umethibitisha. Tunataka kujua sababu gani ilikutoa kwenye bodaboda na kufanya kazi ambayo unafanya sasa hivi. Kwanza sasa hivi unafanya kazi gani?
Mimi kwa sasa ni mjasiriamali ambaye na ofisi yangu hapa nauza tangawizi, kahawa na vitu vidogo vidogo na naendesha maisha kupitia hivyo. Mimi nimewahi kufanya bodaboda karibia miaka 5 au 6.
Hapa hapa Dar lakini.
Nimefanya daa hapo, nimefanya kazi nyingi, nimewahi kufyatua hata tofali vijijini huko. Lakini kikubwa Bodaboda nimekaa kama miaka 5.
Okay.
Ambayo nimeishi kwenye tasnia ya bodaboda.
Sasa kitu gani kimekuswitch, yani kukubadilisha hapo ukaacha bodaboda ukafanya kazi ambayo unafanya sasa hivi?
Kikubwa mimi nilifanya kazi kama kazi, nikaheshimu kile ninachokifanya, na kikubwa nilikuwa nazingatia usafi, na nikapata soko la kuwa na wateja wengi, kwamba nikawa msafi, nikawa naheshimu ile kazi nafanya, nikipata pesa pia naiheshimu, yani situmii kama vile unavyofikiri kwamba napata 10,000 natumia 15, no. Kwamba nilikuwa na
Mademu nini wewe pembeni?
Ya mademu hapo unaangalia kwamba Unajua watu tunachofeli kikubwa sisi watu wa bodaboda, bajaji na hao daladala, tunachokifeli kikubwa sisi ni kuishi vile wewe uwezo wako haufiki.
Mademu nasikia wanachukua sana hela za watu.
Unaelewa? Kwa mfano mimi naingiza kwa siku 10,000 mpaka 15, nahitaji kwamba matumizi yangu ni lazima yawe ya 5,000 kushuka. Sio, unanielewa? Kwamba lazima niweke target kwamba napata hiki, naweka hiki, nitatumia hiki. Lakini wengi wao wanachokifanya kwamba tunaishi kwa kukalili kwamba leo nimepata natumia, kesho nitapata. Kumbe haiko hivyo. Unaweza kesho ukaamka ukakuta jingine, ukaamka ukapata ajali, ukaamka ukaambiwa mamako amefariki, ukaamka ukapata maradhi. Hizo zote ni changamoto ambazo ziko kwenye tasnia ya binadamu.
Okay.
Lakini nimechunguza sana kwa sababu mimi niko sana na nipo hapa kwenye kijiwe cha bodaboda pia na naona bodaboda wanachokifanya kwamba yani muda mwingi wanaweka kuangaliana, so kufanya kazi. Mimi nilikuwa na Yaani nakuta mtu kwa mfano mimi ninavyoniona nikitoka nyumbani najua kwamba naenda kufanya kazi.
Kuangaliana kivipi yani? Kazi.
Lakini kuna mtu anatoka nyumbani anakuja kuangalia nani anafanya nini. Unaelewa? Anakuja nyumbani anakuja kuangalia naenda kumtongoza nani. Kwa hiyo ni tofauti wa yani anaangalia wanawake, anaangalia maisha ya mtu, ni vitu ambavyo yeye vinamdisappoint.
Fiskali.
Unaelewa?
Okay.
Mimi nilichokuwa nakifanya kwamba nikishafika kazini, mimi nilikuwa nafanya kazi kwamba nikishafika kazi, kazi, kazi. Nikipata pesa sina starehe, ni nyumbani.
Okay.
Na ambako unavyoniona namiliki gari hapo unavyoiona ya miliki gari.
Sawa sawa. Ai bwana, ndinga ndinga, hebu ngoja kwanza mwanangu. Kazi ya kahawa mpaka kununua gari shehe wangu.
Mimi nimeanza kununua gari.
Sasa gari pesa imetoka wapi?
Nikapata kufungua kahawa. Gari nimefanya mimi kwanza wakati naendesha bodaboda nilikuwa nacheza michezo na pia mwenyewe nilikuwa nachezesha michezo. Kwa hiyo nikawa na michezo kama yani kwamba tunacheza no.
Michezo gani? Ya kubeti?
Mimi si kwenye kamari sipo sana.
Au ile mwanangu lete 10,000 10,000 tujumlishe atachukua kwanza nani?
Yeah, kwamba mnakuwa labda watu kama 10, 30 mnacheza michezo.
Okay.
Kwamba nikawa nikija kwenye kazi target yangu kwamba natafuta hela ya kodi, natafuta hela mchezo, natafuta hela. Mimi nimeendesha mkataba pikipiki ya mtu. Nimetumwa sana ya, nimeendesha pikipiki ya mtu. Kwamba nilikuwa na target kabisa nikija cha kwanza natafuta hela mchezo. Cha pili natafuta hela kodi. Cha tatu natafuta hela ya akiba. Yaani kwamba nilikuwa navyoishi lazima niwe na akiba, kwamba naweka akiba yangu kwamba kwa siku, yaani nilikuwa naweka kwa siku hata 2,000. Yaani hiyo haina matumizi, ninakaa tu.
Okay.
Kwamba nilikuwa nina target zangu kwamba nikija hiki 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 nikishamaliza nikitoka hapo nyumbani kulala.
Okay. Fresh. Una mke lakini?
Mimi bado sijaoa. Bado natafuta.
Watoto wazuri nini lakini fresh.
Kikubwa mimi sijaangalia sana wanawake, ninachokiangalia sitaki familia yangu ije kuishi mimi maisha ninaishi.
Lakini plani ipo karibuni hivi shemeji nini?
Plani ya kuoa, labda nikwambie kitu ambacho kipo na nakiona kwa watu ambao wameoa. Mimi niko hapo kwenye Tanzania bodaboda, hapa kuna watu karibia 100 ni bodaboda. Wengi wao waliooa, changamoto kubwa sana. Wanawake wanaleta talent sana. Yaani mwanamke ukiwa hujamuoa anaonyesha na mapenzi ya dhati. Amini kwamba ukishamuoa atakubadilisha hata ufanyaji wako wa kazi huwezi kufanya hivyo. Mfano mzuri hata ukiangalia Alikiba alikuja kuoa, aliruzi kwenye muziki. Harmonize alikuwa na demu akaruzi. Kwamba mwanamke yani ukitaka kufanya maendeleo kwanza, dili na maendeleo.
Okay.
Ukiamua kuingia kwenye mahusiano na kuoa, amini kwamba ushamaliza, yani imebaki kitu kimoja, kuoa na kuleta familia nyumbani.
Okay. Michezo lakini unafuatilia pia?
Lakini michezo ya mpira, mpira mimi naonyesha mwenyewe hapa.
Simba au Yanga?
Mimi ni Yanga, lakini sio shabiki wa vile, mimi ni shabiki ya
Yanga. Yanga pale nani mnamkubali sana?
mchezaji wa Yanga na Diarra ndo namfahamu sana, Diarra.
Diarra kipa. Max Nzengeli unamjua lakini.
Kuna huyo nani Konde Boy, sijui anamuita Konde Boy sasa hivi.
Pacome. Konde Boy yao yao.
Sio mfuatiliaji wa sana ya
Lakini Yanga damdamu.
Yanga, mimi naifuatilia lakini sio kivile.
Bwana, mambo asiwe mengi, nashukuru sana kwa muda wako. Angalia kamera kusema watoto wadogo.
Ya mimi na kikubwa, kabla sijasema watoto wadogo, napenda niwaambie vijana wenye umri wangu kwamba sisi sote ni binadamu, tumeumbwa.
Kikubwa yani kwamba hakuna aliyozaliwa na pesa, lakini vitu vyote tumevikuta. Kwamba kikubwa wafanye kazi, waweke malengo, waache tamaa. Yani aache kuchanganya mambo kwamba starehe na kazi. Yani kuna muda inabidi afanye kazi, starehe itafuata.
Kazi hapo kuna muda.
Yani ukishakuwa na starehe, unaona mimi kama nilivyo, mimi nachukua mwanamke yote kwa sababu na gari, hawezi akanikataa mwanamke kama hapo kuna wanachuo kibao.
Hela ipo.
Mimi nikienda hapa na gari yangu namchukua mwanamke nayetaka kwa sababu si hela ninayo, hata akitaka laki nampa. Lakini kwa muda huu ambao wewe unatafuta unapata 10,000, utachukua mwanamke wa aina gani? Utampa nini? Sijui unanielewa kwamba wadili na kazi, starehe zinafuata zipo.
Basi zinakuja baada.
Yaani ukiwa na starehe, mfano mzuri tunamwangalia Diamond, maisha anaishi kwamba yupo.
Kinyamwezi.
Nakumbuka kwanza na starehe nyinyi mmeona maisha yake alivyokuwa anaishi na sasa hivi anavyoishi, kwamba tuige, yani tusio na tunakuwa pumbavu, tuige wenzetu wanafanya nini na sisi tufuate. Kikubwa mimi
Bwana, ushauri umefika huo, unyama sana.
napenda tu niwasupport na nyinyi pia fanyeni kazi kwa malengo. Na nyinyi kesho muone TV zenu, sio tu hiyo Manara Manara.
Au sio?
Au sio?
Oh, hiyo tunaichukua hiyo.
Live.
Tumalizie sana watoto wadogo.
Watoto wadogo kama wapi?
Wewe mwambie tu watoto wote wanaoangalia TV, watoto wadogo.
Kikubwa naambia watoto wadogo kwamba msupport Manara, mfollow sana, pigeni subscribe ili afike juu.
Unyama ni mwingi.
Hilo sana ya mwanangu.
Au sio?
Good.
Kinyamwezi sana.
Dua.
Poa poa. Yes, bwana, tulikuwa tunapiga story na mshikaji ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda mwanzoni, lakini kwa sasa hivi amefungua kazi yake hapo, anauza kahawa nini, lakini baadaye harakati zikawa vizuri nini.
Twende kaone kwanza ofisi.
Inabidi tuone mwanangu hata kidogo hapo, au sio? Oh, hii kwanza ili la kuchezesha ndinga hiyo.
Ya gari ndio hiyo hapo naiona. Ya.
Ah, mwanangu, kwa watoto sasa hivi hapa kinyamwezi sana.
Ya,
Hii ni aje? Hili la kwako pia.
ya kwangu.
Hili kwa siku unaweza kupiga kama shilingi ngapi?
Ili baada kila baada ya siku mbili 25,000.
25,000 kinyamwezi kibindoni.
Hiyo haina matumizi.
Alafu
Ofisi. Wateja ndio hao kama unavyoona Wanyamwezi hawa.
okay.
Hawa ndio wateja zangu wananisapoti.
Naona ma TV.
Chungulia.
Ma TV kule nini unyamwezi kabisa.
Hao ndio wateja kama unavyoona.
Ah. Okay.
Naona ma TV hapo huku na huku,
Bati za King Lion zinapatikana kwa mawakala wa
Mwanangu umejipata sana.
kila kitu umeme tu hapo, hamna mambo mengine.
pikipiki na mawakala wa vifaa vya ujenzi katika mikoa ya Mwanza, Arusha,
Unyama ni mwingi.
Hao ndo wananifanya mimi nafika na kufika.
Dodoma, Mbeya na Dar es Salaam. Kwa mawasiliano piga
Au sio?
Yeah.
Oh, wanangu fresh lakini.
simu bure namba 0800750202.
Naona tuna enjoy burudani.
Ezeka paa lako kwa bidhaa zenye chapa ya Mfalme wa Nyika.
Au sio? Kuna washabiki wa Simba? Washabiki wa Yanga?
Kama
Yanga hamna. Basi wewe mwanangu, mimi niwaache muendelee kwanza. Bana, kama ambavyo umeona mshikaji huyo hapo, yeye alikuwa anafanya kazi ya bodaboda ameacha, lakini maisha sasa hivi ni safi. Nakwambia na ndinga sasa hivi hapo ana hela. Watoto kutoka Mwalimu Nyerere hapo, yeye akitaka tu anachukua alafu inakuwa kinyamwezi. Bwana, twende tukamaliza na segment ya mwisho alafu utaenjoy sana. Au sio? Terire. Bana, baada ya kupiga story na washikaji kuhusiana na kile ambacho wanakifanya kuhusiana na bodaboda. Nimekuja sehemu nataka nile mishikaki, lakini mwanangu pia nitapiga naye story. By the way, kipindi ambacho kinaenda sasa hivi ni bodaboda na tupo kwenye segment ambayo inaitwa Kipi ni Kipi. Unataka kujua nini kinatokea? Utaenjoy sana. Oa, njoo njoo mwanangu, njoo. Mambo vipi?
Sawa vipi hali?
Unyama ni mwingi.
Mnyama ni mwingi we.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Victor Joseph.
Victor Joseph.
Naam.
Bwana, biashara yako inaenda. Mishikaki shilingi ngapi bwana?
Mishikaki 200.
Ah, wewe mwanangu unazingua. Ah, sio kweli.
Ni kweli 200.
200. Sasa unapata faida?
Naam. At least angalau unapata hela kidogo angalau ya kupata watoto, mke shule fresh.
Una mke?
Mke na watoto wanne.
Na watoto wangapi? Watoto wanne, alafu hii mishikaki ya 200 200. Kwa hiyo hii mishikaki ni ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, ya nini?
Hii ya ng'ombe.
Ya ng'ombe.
Naam.
Ah, utuchape mwanangu.
Wapi sio kweli.
Kigamboni ujue mjini hapa.
Sawa.
Au sio?
Kwa sababu unajua unapotafuta riziki lazima ufanye vitu ambavyo, kwa sababu ndo ajira ambayo unatengeneza kama ajira. Kwa hiyo uwezo ukifanya vitu vya kihuni, ya maana kwamba tayari wewe unajiweka matatani, afu isitoshe riziki na kwa sababu unadanganya wananchi, au sio?
Sasa mwanangu, nataka nikwambie kuhusiana na biashara yako.
Naam.
Kati ya stress na Mango Passion, ukipigiwa simu na mke wako, kitu gani ambacho unatakiwa ukafanye kuhusiana na kumsaidia ili apone haraka?
Ila
Simu ya haraka ile, bwana njoo hapa kuna Mango Passion na stress imetokea kwa haraka, utafanyaje?
hapo lazima kwanza nifanye utaratibu ambao nimwache mtu afu niende.
Uende. Kwa ile nini mwana, Mango Passion sio kwa haraka haraka, inaweza nikaja hata baadaye nikakutibu.
Inategemeana na tatizo ambalo atakuwa amekupigia wewe kwamba unahusika vipi umuhimu wako kwako.
Kakwambia bwana Mango Passion inauma sehemu kama kifua hivi.
Sasa hivi kuna nafuu, unachukua boda unakimbia chapu kwanza.
Sasa kwa mfano kama ni ya chap chapu ile nini? Kama ni ya chap chapu yani, au ukienda baadaye kwa daktari akwambia bwana umechelewa, Mango Passion ndio ambayo imempoteza mke wako.
Da. Hapana. Hapana, unajua kila
Au unazingatia sana masuala ya mke?
kwa sababu ni mtu ambaye anaangalia maisha yangu na mimi namwangalia maisha yake. Yeah.
Unampenda lakini michepuko hamna.
Sasa. Michepuko kama ipo lakini nategemeana wewe.
Kwa kuna kitu inawezekana kinaendelea.
Nategemea. Hapana, michepuko bwana sio ya muhimu sana. Lazima kwanza uangalie na motion ya kazi yako na familia yako. Kwa sababu yule tayari kashaingia kwenye movement ya familia yako. Kwa hiyo lazima huyo lazima awe wa muhimu.
Kwa safi kabisa. Au sio?
Au michepuko haina umuhimu.
Sasa angalia kamera afu sema watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Wewe mnipe mshikaji wangu kaza. Unaona? Mama kwambia au bado haujaiva?
Huyo shaiva kweli.
Umeiva kweli shehe wangu wewe. Hii ng'ombe.
Umeiva mwanangu bwana. Ng'ombe huyo mwanangu fresh kabisa.
Shehe mimi napajua ujue mimi wa nyumbani huko nitarudi.
Wewe hapa wote wewe hata ukiwauliza wote hapa wanajua hapa wote.
Oa director wangu. Wanatamani nini shehe hii mishikaki 200. Hii mishikaki ukila kama mwanamke wako anaumwa Mango Passion, ninaweza kumponya, si ndivyo?
Yeah.
Inamponya kabisa.
Sana tu.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi.
Kama Mango Passion ipo juu au ipo chini, ukila mishikaki ana
Anakuja anamalizia hapa hali fresh.
isije kamuua mambo ya Mango Passion.
Wapi, sio kweli.
Kwani inakaa upande wa kulia na upande wa kushoto? Mango Passion inakaa huko inakaa huko.
Nataka kushoto.
Hapa kwa Mango Passion iko upande gani?
Iko kushoto.
Yes, bwana nimepiga story na mshikaji na ameniambia Mango Passion iko upande wa kushoto. Kwa hiyo kama mke wako anaumwa Mango Passion, na yeye ukija kula mishikaki ya 200 kwa mshikaji hapa, unaweza ukapona kwa haraka sana. Twende tukapiga story na washikaji wengine, alafu tujue kuna kitu gani ambacho kinaweza kutokea kuna usiku wa leo. Bwana, ni mwendelezo wa kile ambacho kinaendelea kutoka Mwalimu Nyerere Kigamboni hapa. Twende tukapige na mshikaji mwingine kuhusiana na kipi ni oh, omboe. Inakuwaje?
Kama kawaida bwana.
Unyama ni mwingi?
Unyama mwingi sana.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Buffalo mnyama au
Mbona vibe kubwa sana.
kawaida.
Eh?
Kawaida tu mwana.
Au mshabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba ndio maana akamwambia unyama mwingi.
Ona na na bebe, ona na. Unaikumbuka hiyo nyimbo?
Kama kawaida.
Ametoa Koffi Olomide mwaka 2025.
Hiyo bado sijapata, ila nimeisikia.
Umesikia? Ameimba humo verse fulani hivi.
Nimeisikia.
Ha?
Na mimi ni mpenzi sana wa Koffi Olomide.
Koffi Olomide.
Yaani kila kitu nakijua.
Unaikumbuka vizuri verse? Hebu tuimbe kidogo. Ona na na baby.
Hiyo bado sijapata. Sema hizi za nyuma hizi naziwa.
Sasa imetoka 2025 tu hapo mzee wangu, upate mpaka leo.
2025, 2025.
23. Shani?
2023 25 bado hajafika bwana.
25.
Unataka kunichanganya. 25 tena, 25 bado.
Hey, kwani wewe 2000 na ngapi?
2023.
Hii.
Eh.
Ah, ye wangu wewe mwanangu.
Mwanangu wewe unapotea nini? 2023 bwana, wewe si muite mtu.
Tumuite mtu hapa. Oa kaka kiongozi njoo. Njoo jamaa ananibisia kitu njoo kwanza. Njoo. Wewe jamaa kanidanganya, ngoja kwanza. Ngoja. Huu mwaka gani?
2023.
Mimi namwambia 2023, ananiambia 2025.
2023.
Wewe 2000 ngapi?
2023.
Umeona sasa mwanangu?
23 wewe, kwani mimi nimesemaje?
Sasa mbona unasema 25?
2023.
Sema tumerekodi tutareview baadaye.
Wewe unanichanganya.
Mimi au sio?
Unanichanganya.
Januari na wiki ngapi?
4.
Sio sana.
4 tu.
Tano.
4.
Aprili.
4. Aprili ni 4 vile vile.
Mwezi mdogo kuliko wote ni mwezi gani?
Ni wa pili.
Wa pili. Una siku ngapi? Wiki.
Wiki 3 na siku kadhaa.
Kama ngapi?
Na siku kadhaa tu, sitaki kujua.
Hata siku kadhaa.
Siku kadhaa.
Mbona siku nyingine huko unatoa fresh?
Kwa sababu na siku 28 tu.
Au sio? Mwanangu una demu wewe?
Sio na demu, na mke kabisa.
Una mke?
Na mke.
Sasa hapo hapo nataka nijue mwanangu. Kuna message mbili za umuhimu sana inabidi uzijibu. Message ya kwanza, au sio?
Ndio.
Katika sauti nasikika.
Ndio.
Mke wako amekutumia message. Baby njoo mara moja nyumbani na hamu na wewe. Sawa? Yaani ni muda mrefu umepita, ulikuwa safari huko nini nini, imetumwa kwenye simu hapo. Sawa? Ukichelewa kidogo naondoka, enda kukutumia hivyo. Alafu message nyingine imetumiwa na mwanao. Oh, nikutumie kwenye namba gani? Nikiwa namaanisha mambo ya mtonyo, wewe utajibu wapi? Ya kwanza yani ili chapu haraka.
Ya kwanza inahusu?
Ya kwanza yani mwanamke amekwambia baby njoo nyumbani na hamu na wewe, ukichelewa kidogo naondoka. Alafu muuni akakutumia mwanangu nitume kwenye namba gani? Mambo ya mtonyo.
Naomba tuma namba hii.
Mke kule unamwacha.
Mke kwanza namtuliza kwanza sasa.
Ah, mwanangu mpendi mke wako. Akiona hii.
Sasa mke atakupenda bila hela?
Eh?
Atakupenda bila hela?
Sasa hela wewe mwanangu muda mrefu nini hujagusa?
Sasa mimi na familia au sio?
Eh.
Kwenye swala la hela, likija kwenye swala la hela, kwanza tutapoint kwenye pesa kwanza, kwa sababu pesa ndio inayotuweka kwenye maisha haya sasa hivi.
Eh. Ah, mwanangu mpendi mke wako wewe. Mwanangu da.
Mimi nampenda, sio kama simpendi, mke wangu nampenda sana.
Eh. Unampenda?
Sana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Subira.
Subira. Subira yangu ndo iloniponza. Ngoja ngoja naonekana. Ameimba Juma Nature 2015, unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka.
Unaweza kuendelea kidogo? Hebu tuende ngoja ngoja na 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 na. Hebu tuimbe maji.
Mimi sio mwimbaji, sio wewe naikumbuka tu mwanangu.
Ila Juma Nature unamjua?
Namjua.
Ngoma gani nyingine ameimba ile?
Juma Nature.
Eh.
Juma Nature ameimba nyimbo ya
Nyimba ile una utu na utulivu kutoka mitaani kwako.
Mapanga Sha yake pia mwingi sana.
Mapanga sha. Au sio? Unyama ni mwingi. Sasa swali la mwisho mwanangu, nataka nijue. Ukiwa umelala, au sio?
Ndio.
Ukaamka asubuhi, ukakutana na mwanga mkubwa kama jua hivi linaangaza, lakini akili yako ilikuwa inawaza kitanda. Mguu wa kulia utauweka wapi?
Mguu wa kulia.
Eh.
Mguu wa kulia sina shuka rafiki yangu au? Unafanyaje? Sina shuka kwenye kitanda au?
Hey, mimi sijakwambia ushuke.
Yaani kabla sijashuka au?
Mimi nimekuuliza utaweka wapi?
Sasa hapo mwanangu wewe unanichanganya. Mguu wa kulia naweka wapi tena vipi?
Sasa wewe ndio mwenye maamuzi.
Mguu wa kulia si ndio natembea sasa au?
Sasa unatembeaje mimi sijakwambia ushuke? Mimi nimekwambia unaweka wapi?
Hebu rudia kwanza swali lako.
Ah, mwanangu ni asubuhi mapema. Unataka umeamka wapi baba?
Nimeshaamka.
Mimi sijakwambia.
Bado sijaamka.
Eh?
Bado sijaamka.
Jua linawaka lakini. Eh? Huko ndani ile nini ushaamka afu kitandani. Mguu wa kulia utaweka wapi?
Sasa naweka wapi vipi tena? Chini sasa naweka wapi? Si chini nashuka.
Unajua
Yaani si bado niko kitandani nashuka.
au si kamera afu watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Ah, mwangu sasa. Rudia tena watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Kwa nguvu ile.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo. Ah, yes. Bwana ni unyama sana alikuwa anapiga na tukumbushe jina.
Inaitwa Buffalo Mnyama aka Frank Edmund.
Unazingua. Buffalo tena.
Buffalo Mnyama.
Ujue wazazi wa majina yenu mazuri mnajiita Buffalo. Buffalo ya nini wewe? Unaitwa Asmani?
Mimi naitwa mna Buffalo Frank.
Au Selemani? Frank. Sasa Buffalo ya nini mwanangu? Mbona Frank jina kali?
Buffalo jina la kazi tu, jina la kazi.
Ha? Kwa unyamwezi hapo.
Jina la kazi tu.
Buffalo ni nini kwani?
Buffalo si nani?
Simba, chui, mende.
Sio Simba.
Nini sasa? Au ngamia?
Nyati.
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 Buffalo. Ah, mwanangu alikuwa jina.
Nyati. Buffalo nyati.
Nyati. Ah, mwanangu.
Sasa.
Oh, njoo njoo. Buffalo nini mwanangu? Mwambie Buffalo.
Buffalo kuna mnyama mmoja anaitwa buffalo.
Buffalo kwa Kiswahili sasa hiyo Kiingereza watu wa Marekani huko. Mimi namwambia nyani hataki.
Ah, sio nyani.
Ngedere basi.
Sio ngedere. Ngedere ngedere, nyani nyani.
Kwani ngedere nini?
Ngedere.
Eh.
Ngedere ni ngedere.
Kwa Kiingereza sasa hizi buffalo.
Ah, kwa Kiingereza sasa sijasoma, utakuwa unanichanganya hapo.
Ah. Kwani mbwa, mbona mbwa unajua anaitwa dogi kwa Kiingereza?
Ah, hivyo tu tunasikia sikia mtaani hata kama hujasoma, lakini hilo
Eh? Mbuzi anaitwa coach. Eh, ukija kwenye ngamia anaitwa duckless.
sawa. Ah, kwa Kiingereza sijasoma
Mbwa anaitwa Mango Passion.
hivyo, lakini kwa Kiingereza sijasoma, siwezi kujibu.
Ah. Yes, bwana stories zile wetu anatuambia hapa buffalo ni nini? Inakuwa unyama ni mwingi.
Shukari mwana. Amani.
Unaitwa nani?
Naitwa Bubu.
Bugu.
Bubu eh.
Bubu.
Bubu.
Ah, Sheikh, mbona unaongea?
Sure, amini wewe zaje kijiweni hapa nakwambia.
Au sio?
Eh.
Buffalo ni nini?
Ah, mwanangu Buffalo. Buffalo.
Buffalo. Yaani kama sabufa fulani boom boom.
Buffalo bwana.
Ah.
Sijua mimi labda sasa labda ndo Mwinyi.
Kama kisasi hivi. Au risasi ile.
Sasa jua sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Kisikia pa, ujue kakulenga na kama alikukosa nini hana shaba.
Jua
Pa buffalo.
sio kweli bwana.
Nini sasa?
Buffalo jua bwana labda ni kilugha cha mtu tu, yaani lugha ya mtu.
Lugha ya mtu.
Eh.
Mwanangu naongea buffalo fulani hivi nini nini ndio buffalo, lugha ya mtu.
Lugha tu hiyo, labda mtu labda kwa huko labda kama kwa kuweka tu ndio tu jina lake tu hiyo.
Eh? Buffalo ni nyau nyau nyau.
Buffalo ni mnyama ambaye yani da bonge la mnyama huyo ambaye anapatikana Ulaya huko.
Eh. Ngamia. Wanapatikana Ulaya. Kwenye bahari.
Yani mtu mwenye nguvu kubwa, mwenye nguvu nyingi.
Kati ya mamba na buffalo nani mkubwa?
Mamba ndo mkubwa wa kwenye maji.
Na buffalo ndio mkubwa kwenye maziwa.
Sio kwenye maziwa, si yupo tu huko uraiani.
Kama hapa ukiingia chimbo hapa hivi msituni.
Hapana, huyu hapatikani huko Buffalo, hapatikana Ulaya, sio hapa.
Kwa Tanzania buffalo hawezi kupatikana.
Ah, sijawahi kumuona.
Ukimuona hivi unamjua? Yaani ukimuona huu
Kutokana na jinsi gani nembo zao wanavyozionyesha nini ndo unajua wewe buffalo.
Anafanana na mnyama gani mwingine wa haraka haraka?
Yaani yule mnyama anaonekana ana nguvu sana.
Kama simba hivi. Au chui.
Ana nguvu kweli.
Au sungura. Janja janja sana.
Hapana. Hapana. Ni mnyama ambaye yani
Basi fresh, kula tano ndugu yangu. Ni kipi kutoka mtaani kwako? Tumepiga story sana. Wameenjoy, kila mmoja amefunguka katika namna ambayo yeye anaijua. Bwana, mimi kitu ambacho nataka nikuambie tu, pindi lilikuwa katika namna ya utofauti sana. Tumepiga story na washikaji sana. Kila mmoja amefunguka kutokana na kile ambacho anakijua. Kitu ambacho nataka nikuambie kwamba pindi la bodaboda kila siku ya Jumatano saa 2:30 usiku kupitia Manara TV linakuwa hewani. Mnyama mkali Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita baba, ila siku hizi wananiita Baba Jazan, na ukipenda niite taya mtaa, kila kona, kila mtaa, alafu inakuwa kinyamwezi sana. Nyuma ya kamera ambaye anafanya na shine, alafu nakuwa na ng'ara katika namna ya utofauti. Huyu jamaa anaitwa Hanya Tate. Bwana, salu sana mwanangu, lakini kwa wanangu wote wa Manara TV, shout out sana. Boda boda tuna bang, tuna hari, alafu inakuwa tulikuwa ni Kigamboni Mwalimu Nyerere hapa. Tupo karibu kabisa, tupo karibu na chuo ambacho wanafunzi wanasoma hapa. So ukiingia hapa chuo, lakini ukitoka hapa bodaboda ni wengi sana, wameenjoy, alafu inakuwa katika ukubwa sana. Mimi nisikuchoshe, endelea kufuatilia Manara TV, subscribe Manara TV. Ukiingia Instagram Manara TV underscore, alafu nakupitisha sana, au sio? Till next time. Rab. Bana, mimi naitwa Janjeezy, man of the match, watoto wadogo wananiita. Mitaa ina story nyingi sana, ila boda, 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 boda ndiyo taa ya mtaa. Tunazisaka, tunaangaza kila mtaa, au sio mwanangu? Twenzetu tukazisake.